بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na risala hii adhima, risala inayoonyesha mambo yanayofungamana na mwezi huu wa Dhulhijja na yale yaliyokuwemo ndani yake katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Na leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tutaanzia sha'airu yaumil Eid, alama na matukufu yaliyomo ndani ya siku ya Eid. Ni yapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya siku ya Eid kama ni mambo yaliyo matukufu na mambo muhimu. عن عبد الله بن قرط رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر ثم يوم القر. أخرجه أبو داود بإسناد صحيح. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, inna a'zama al-ayyam, hakika katika matukufu zaidi ya masiku, inda Allah, mbele ya Allah ta'ala, yawm an-nahri au yawm an-nahri, siku ya an-nahri. Yawm an-nahri ni tarehe 10 Dhulhijja, siku ambayo mahujaji huchinja vichinjo vyao alhadaya. Na yaumu alqarr, yaumu alqarr ametaja chini hapa akasema, yaumu alqarri huwa alyaumu alladhi yali yaum an-nahri, ni ile siku inayofuatia baada ya siku ya kuchinja. Lianna an-nasa yakiruna bimina, watu hukaa kupumzika katika mji wa Mina. Hakuna ibada zaidi ya rami aljamarat na kufanya adhkari na vitu vingine. Hakuna ziada ya mambo katika siku hii, kwa maana yale manasik a'dham imeshamalizika, kama ni arkan zimeshatimia, walishavaa ihramu, walishafanya tawafu lifadha, walishasimama katika Arafa, bakia baada ya kurembea wanapumzika. Hii ni siku yaumul qarr, inaitwa hivyo. Na zimekuja kauli kuhusiana na ubora wa siku ni siku mbili. Vile vile imekuja hadithi kwamba yaumu Arafa wa yaumu an-nahri. Thumma ikhtalafa al-ulama ayyuhuma afdal, ipi bora zaidi kuliko zote? Kama ilivyo katika al-layali, Lailatul Qadr ni afdal min al-layali, ni bora kuliko usiku zote. Kadhalika ya katika masiku vile vile kuna khilafu za ahlul ilm. Wapo waliosema yaumu Arafa ni afdal al-ayami ayami dunya, yaumu Arafa afdalu ayami ad-dunya, ndio bora ya masiku ya dunia yaumu Arafa kuliko zote. Na hapo nasema yaumu nahri ndio bora zaidi kuliko masiku zote. Na kauli waliosema yaumu nahri walikuwa na nguvu zaidi, wakasema ndio siku ambayo Allah amesema yaumul hajji al-akbar. Yaumun nahri ndio yaumul hajji al-akbar. Kuzipo waliosema yaumu Arafa, zipo waliosema yaumu an-nahr. Na jumla yote ni siku bora zote, ni siku bora zote. Alhadithu dalilun ala fadli yaumi an-nahri wa annahu a'zamu al-ayyami 'inda Allah. Katika hadithi hii ni dalili juu ya fadhila ya siku ya kuchinja, siku ya 10 Dhulhijja, nayo siku hiyo ni a'zamu ay al-ayyam, ni bora ya masiku 'inda Allah ta'ala ala al-itlaq, wa huwa yawmul hajj al-akbar, na hiyo ndiyo yawmul hajj al-akbar aliyosema Allah ala adhhari al-aqwal, juu ya dhahiri zaidi ya kauli za wanawachuoni, yaumun nahri ni afdal kuliko yaumu Arafa na yaumu al-Qarn. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaumul hajj al-akbar yaumun nahri. Yaumul hajj al-akbar ni ile yaumun nahri, ni ile siku tarehe 10 Dhulhijja. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. Siku ya Arafa, siku ya Nahri na siku za Tashriq 11, 12 na 13, wa ayamu tashriq. Eiduna ni idi zetu, yani ni Eid kwa maana siku ambazo zajirejea kila mwaka na tunaziadhimisha. Ahla alislam, ay ya ahla alislam, mahdhufu ya nida, ahla alislam, enyi Waislamu. Wa Eid an-nahri afdal min Eid al-fitri, na Eid an-nahri ndiyo bora zaidi kuliko Eid al-fitr. Idi tunayosherehekea baada ya mfungo wa Ramadhani na Eid tunayosherehekea baada ya ibada ya haji, hii ya ibada ya haji ni kubwa zaidi, yani hii ndio idi kubwa kuliko idi ile. Lakini watu wanachukulia vilivyo sivyo, yani watu ile kule yuadhimuna kathira Eid al-Fitr, kama kuna nguo mpya nunuliwa kule, Eid al-Adha itavaliwa ile ya imevaa kule. Kadhalika katika sehemu za kazi kule ndo mtapewa likizo ndefu kidogo, hiyo unapewa siku moja au siku mbili kwisha. Lakini kwa sahihi kwamba hii ndio idi kubwa ya Uislamu kuliko idi ile kule. Lianna Eid an-nahri fihi as-salatu wadh-dhabhu, kwa sababu ndani ya idi hii kuna sala na kuna kuchinja. Wadhalika fihi as-sadaqatu was-sala, na katika hilo kuna kutoa sadaka na sala. Wadhalika, na ile kule, yani Eid al-Fitri, kuna as-sadaqatu was-sala, kuna zakatul fitri ile kule na as-sala, yani salatul Eid. Wan-nahr afdalu min as-sadaqa, na zakatul fitri na kuchinja bora zaidi kuchinja kuliko zakatul fitri. Ndio maana wanachuoni wakasema hii ibada ya kuchinja unaweza ukakopa, lakini ile kule huwezi ukakopa, kwa sababu hii ni ibada kubwa zaidi kuliko ibada ile kule. Kama anna yawm an-nahri yajtami'u fihi sharafu al-makan, kama vile ambavyo yawm an-nahri inakusanyika ndani yake sehemu tukufu wa zaman na zama, lihujaji baiti llahi al-haram, kwa sababu wao wamekwenda sehemu tukufu na wametenda yaliyo matukufu katika muda ulio mtukufu, yani katika kwanza katika mwezi uliokuwa na hurma, sawa, Dhulhijja, mwezi wenye hurma, katika ayyam zilizokuwa afdal, masiku mabora, bali unapatikana yaumun nahri ndio afdalu al-ayyam, bora ya masiku inda Allah azza wa jalla.
Ukiangalia kila ukipima mizani unakuta kauli yenye nguvu ni yaumun nahri, kadhalika Eid al-Adha au Eid an-Nahri ni afdal wa akbar min al-Eid al-Fitr. Fahim. وفي هذا اليوم وظائف نرتبها كما يلي. Katika siku hii kuna mambo ya kufanya kama ambavyo tutayatiririsha ifuatayo. La kwanza, al-khuruju ila musalla al-Eid, kuna kutoka kuelekea katika musalla wa Eid, kwenye sehemu ambayo watasalia watu kwenye viwanja, fil buqa, ala ahsani hay'a, katika namna iliyokuwa nzuri, mtu apendeze, mutazayyinan bima yubah, hali ya kujipamba kwa yale yaliyohalalishwa. Anavaa nguo yake nzuri, anajitia manukato yale yaliyo mazuri kabisa. Taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kujiigiza na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yatruku at-tanaddufa wat-tazayyuna hatta yadhbaha udhiyata, na wala asije akaacha kujitia manukato na kujipamba mpaka achinje, kama yafaluhu baadhi nnas, kama afanyavyo baadhi ya watu. Yani baadhi ya watu wanaacha kujipamba siku ya Eid kwa sababu ya kusema mpaka wamalize kuchinja. Naam, hatukati kucha wala hatukati nywele mpaka tuchinje, lakini twajipamba. Yani jipambe, jinukatishe vile wewe unaweza. Hata kama manukato 6 kwa pamoja, jitie nayo, bado nukie vizuri tu basi, sio kama nukia vibaya. Wala yatruku tanadhufa watazayyun, wala asiache kujinadhifisha na kujipamba, hata yadhbaha udhiyata, mpaka achinje. Bali kama yafaluhu baadhi nnas, kama afanyavyo baadhi ya watu. Wayubakiru ila almusalla, na aamke mapema, awahi kwenda sehemu ya kusalia, afike mapema. Liyahsula lahu ad-dunuhu min al-imam, ili papatikane kwake ule ukaribu wa imam, akaribie zaidi alipo imam. Wa fadlu intidhari as-sala, na fadhila za kusubiria as-sala. Jambo la pili, yusannu at-takbiru fi tariqihi ila al-musalla, panasuniwa kuleta takbira katika njia yake anapoelekea katika musalla, hatta yakhruja al-imamu lis-salah, mpaka atakapotoka imam kwa ajili ya sala. Wa idha shara'a al-imamu fi al-khutbah taraka at-takbir, anapoingia imam katika khutba aache takbira, illa idha kabbara fayukabbiru ma'a, isipokuwa anapoleta takbira imam al-khatib ataleta pamoja naye takbira, lakini anamsikiliza khatibu nini anasema. Idha kabbara al-khatib yukabbir ma'a. Fahimtu? Naam. La tatu, tusannu mukhalafatu at-tariq, panasuniwa kubadili njia. Wa huwa nalo an yadhhaba min tariqin wa yarji'u min akhar, ataenda kwa njia nyingine, atarejea kwa njia nyingine, yani anakwenda kwenye musalla kwa njia nyingine na anarudi kwa njia nyingine. Wanasema ahlul ilm, ili adhihirishe mashair, ile sha'air idhihiri, njia hii ikaonekana, njia ikaonekana, ala ahsani hay'a, kaonekana na hawa na hawa, kasalimiana na njia hii, kasalimiana na njia ile. Kama warada an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, kama ilivyokuja kutoka kwa Jabir radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inapokuwa siku ya Eid hukhalifu njia. Yusannu fi Eid al-Adha alla ya'kula shay'an hatta yusallia, panaikwa sunna katika siku ya Eid kutokula ile asubuhi mpaka urudi kusali. Unapoamka asubuhi ukajitayarisha kwa ajili ya musalla, kwa ajili ya sala, usile mpaka utakaporejea kuja kutoka kwenye kusali. Kinyume na sala ya Eid al-Fitri, ile unakula kabla ya kwenda musalla al-Eid, hii unakula baada rujui min musalla al-Eid.
Lima warada an Abdullah ibn Buraida an abihi radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'ama, alikuwa hatoki siku ya fitri mpaka ale. Wala yat'amu yawm al-adha, na alikuwa hali siku ya adha hatta yusalli, mpaka asali. La tano, salatu al-Eid sunnatun muakkada, sala ya Eid ni sunna muakkada, na imekuja kauli biwujub kama atakavyoeleza mbele mwenyewe. Yahrisu almuslim ala adaiha, atafanya pupa muislam kunako kuitekeleza. Wayambaghi, na inapaswa hathu nisa, yapasa kuhimizwa wanawake wal aulad ala huduriha, kuhudhuria. Ghaliban wanawake wanaachwa majumbani na watoto, wachukuliwe, watayarishwe, wasaidiwe usiku katika matayarisho ya taam na at'ima, kisha baadaye wachukuliwe pamoja watu wote waelekee katika musalla Eid, ili ile fakhar na idhar sha'airi alislam idhihiri. Liyahlika man halak, afe na aangamie, aonegere na onagere, totoka hao na familia zetu. Huyu ni mutahajiba, watoto wa kike wamevaa na mama yao wamevaa mahijabu yao ya kisheria, na watoto wakiwa wamevaa kanzu zao na vilemba vyao, hao wanaelekea katika musalla hii. Jambo la kupendeza na la furahisha. Hata sibian, mpaka vitoto vyenye kubebwa vidogo vidogo vinabebwa, havielewi, sio mumayizun, havijielewi, havijui baina hilo la hili, vyabebwa hivyo tunakwenda navyo. Idharan li sha'airi alislam, hali ya kudhihirisha yale matukufu na alama ya Uislamu. Wa min ahli alilm man qala biwujubiha, hapo baadhi ya ahli alilm wanasema salatu al-Eid wajiba illa man ta'azzar, isipokuwa aliyepata al-udhru. Amma man la udhra la fahuwa wajibun alayhi au fahiya wajibun alayhi, ama ambaye hana udhuru ni wajibu juu yake, na hiyo kauli ni aqrab ila as-sawab. La sita, baada salati wal khutba, baada ya sala na khutba, yadhbahu udhiyatan, Muislam atachinja kichinjwa chake biyadihi, kwa mkono wake. Karejea tena shekhe, kututilia nguvu, kachinje kwa mkono wako. Kwa mara hiyo kiniletea na kwambia kaa pale, apitisha hapo, watafumba macho sawa. In kana yuhsinu dhabha, ikiwa anafanya uzuri wa kuchinja. Wayakula minha, wayakulu minha, na atakula kutoka kwenye kichinjwa chake. Pamoja na kwamba atagawa, lakini pia atakula. Na huu ugawaji hauna idadi au taratibu maalum kwamba lazima ugawe kilo ngapi kilo ngapi, vile wewe unahisi mwenyewe ni sawa. Vigao ni mitatu, ala khilafi baadhi ahli alilm juu ya huu mgao. Wapo waliosema migao mitatu. Fungu la kwanza ni fungu ambalo utakula siku ile wewe, fungu la pili ni jamaa, fungu la tatu ni mafakiri. Na wapo waliosema fungu la kwanza ni lako, kadhalika na iddikhar, kwa kuweka akiba yako. Fungu la pili ni kwa ajili ya fungu la kwanza la kwako, fungu la pili la kuweka akiba, fungu la tatu kwa ajili ya kugawa, wanaingia maskini na jamaa. Utakavyogawa mafungu matatu, hailazimishi lazima yagawike sawa sawa. Waweza kama ni mnyama wako ana kilo 20 mathalan, ana kilo 20, ukasema wewe kilo 2 ndo naziweka mimi na akiba yangu, kilo 18 hizi nazigawa. Hiyo ni lako wewe, ni maamuzi yako. Anagawa kilo 2, 18 ndo nakula mimi naziweka, hiyo ni la kwako. Na mwambie mroho si ni wa kwako. Naam. Wayakulu minha wa yuhdi liaqaribi waljiran, na atatoa hidaya kwa jamaa wa karibu na majirani. Watasaddaq ala alfuqara, na atatoa sadaka kwa mafakiri. Wayajuzu iddikharu luhumi aladahi, na inajuzu kuweka hakiba nyama ya kichinjwa. Wa amma annahyu an iddikhar, ama katazo la kuweka hakiba. Wa an akli luhumi aladahi ba'da thalathin, na katazo la kula nyama ya kichinjwa baada ya siku tatu, fahuwa mansukhun ala qawli aljumhur, hilo limefutwa katika sheria kwa kauli ya jumhur.
Yafaa kuweka akiba yako na inafaa kula nyama ya udhiya hata baada ya siku tatu kupita. Wayara baadhi ahli alilm annahu ghairu mansukh, na wanaona baadhi ya ahli alilm kwamba halijafutwa, bal mata nazala binnasi haja haruma iddikhar, bali vile ambavyo watu wanahitajia itaharamika kuweka akiba. Tunahitajia wape, kile jambo ni wasi, jambo ni wasi, kichinjwa ni cha kwako na maamuzi ni ya kwako. Ikiutekeleza ule utaratibu tu basi, umegawa, umewapa majirani, umewapa na kadha wa kadha, kisha kilichobakia tena wewe unaweka mwenyewe. Naam. Wala tajuzu listihana bilhumi al-adahi, wala haijuzu kuifanyia alistihana, kuikibeli na kudharau nyama ya al-adahi, au ramyu ma yahtaju minha, au kurembea kile ambacho kinahitajia ila tandhifi bihajatin mashaqqatin tandhifihi, kile ambacho kinahitajia kusafishwa kwa haja au kwa tabu ya kusafishwa kwake, haipendezi wala haijuzu kukirembea, kisafishe hivyo hivyo. Bali min tamami shukri listifadati minha kulliha, bali utimilifu wa kushukuru hii neema ni kufaidika na nyama hii yote, au i'taiha, au kukitoa man yastafidu minha, kwa yule ambaye kitamfaidisha, walau kullifa dhalika juhda, hata kama italazimika juhudi ya kukisafisha na hivi sawa, kitoweo kipo kisafishwe, apewe mtu. Wewe usikirembee wala usikitupe, yani watu wale, sawa, watu wale. Hajazungumza bado, yani zungumza watu wale kweli kweli. Ipo maelezo mbele, nafikiri kama ni kitabu hichi au bado kuna maelezo mbele, watu wale kweli kweli siku hiyo. Sawa. La ba'sa bitahniati bil Eid, hakuna ubaya kupongezana kwa Eid. Ikifika siku ya Eid watu wapongezane. Watajibu ziyaratu alwalidaini wal aqarib, na inawajibika kuwatembelea wazazi wawili na jamaa wa karibu. Wa ziyaratuhum tuqaddamu ala ziyarati alikhwan fillah, na kuwazuru jamaa wa karibu na ndugu wa karibu kunatangulizwa mwanzo kuliko ziara ya ndugu katika Uislamu, yani wasiokuwa jamaa. Mwanzo tembelewe jamaa. Kama unakaa mbali na baba na mama, siku ya Eid unaenda kuwatembelea. Kama unakaa nao sawa, kuna ndugu wa baba, ndugu wa mama, hawa wote wao ni jamaa zako na ndugu zako. Hawa una haki ya kwenda kuwatembelea na kwenda kuwasalimu siku ya Eid. Nashukuru watoto mnakwenda, watoto wanazoea kuna kupokea mkono wa Eid, nao uliojiliwa, si vibaya kuwapa watoto sehemu katika kile kitakachowafurahisha, bali wanawachuoni wanasema ni idkhalu surur, ni kuingiza furaha kwa watoto, mwache ubakhili. Mtoto kaja anampa keki, kwani kwa keki hakuna? Kwa keki ipo na mandazi kwa yapo, hajajia keki yeye, kajia hela. Sawa, kajia hela 500 shilingi 1000 wape watoto, wala hupunguzi chochote, bali akifurahi yule mtoto wajiongezea baraka katika mali yako. Lianna alwajiba ala almuslim an yabda biman haqqahum, asema ni wajibu juu ya Muislamu kuanza yule ambaye kuna haki kwa wao, akadu wasilatihim awjab, ambao haki yao watiliwa nguvu zaidi na kuwaunga ni wajibu zaidi, ambao ni ndugu kuwaunga ni wajibu zaidi. Allahumma ati nufusana taqwaha, ewe Allah zipe nafsi zetu ucha Mungu wake. Wazakiha anta khairu man zakkaha, na zitakase wewe ni bora zaidi wa kutakasa. Anta waliyuha wa maulaha, wewe Allah na msimamizi wake na nafsi hizo. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ewe Allah fanya uzuri wa mwisho mambo yetu yote. Wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah, na utuepushe na khazaya ya dunia na akhira. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa jami'il muslimin.